Unaweza ukamtumaini Mungu, ukamtegemea Mungu kwenye swala la chakula, ukamtegemea Mungu kwenye swala la uvaaji wako, ukamtegemea Mungu kwenye swala la kupata kodi. Kama huna nyumba unalipa kodi, basi unaweza ukamtegemea Mungu kwa afya yako, unaweza ukamtegemea Mungu kwa ulinzi, unaweza ukamtegemea Mungu kwa chochote kingine katika maisha yako. Tuanze na hili ambalo mara nyingi kwa wengi ni gumu, kumtegemea Mungu kwa mahitaji ya kawaida ya kila siku. Rahisi sana mtu kumtegemea Mungu akijua shida hii imetokana na uchawi. Ni rahisi sana mtu kumtegemea Mungu akijua hii shida ni ugonjwa na ugonjwa wenyewe unasababishwa na mapepo. Lakini akiambiwa ni ugonjwa ambao huu huwa hautokani na mapepo, ni asili tu ndivyo ilivyo, ni ngumu sana kumtegemea Mungu. Nikakumbuka mwalimu wangu mmoja wa imani miaka ya 90, alisema Mungu alimuuliza, hivi ukiwa na kidonda, umejikata jembe, una kidonda, je, unaweza ukaniamini mimi kukiponya? Unaweza ukaniamini mimi Mungu kukiponya? Jinsi Mungu alivyomsaidia baba huyu kwenye mambo ya imani. Siku moja alikuwa anahubiri kule Shinyanga. Yule mchungaji, kwa sababu alikuwa kanisa la watu waliookoka, yule mchungaji kwa kuona wivu, kwa nini watu wanakuja kanisani kwenye semina ya huyu baba wakati wa ibada ninazoendesha mwenyewe watu hawaji? Na kwa kuwa main switch ilikuwa inakaa nyumbani kwake, kama hivi ninavyokaa mimi mchungaji, angalau main switch iko hapa, lakini ingekuwa main switch iko kule, basi kwa ajili tu ya kumharibia mchungaji semina yeye yenyewe mwenyewe hajaenda, kwa hiyo akazima umeme, ukastukia tu umezima. Ukiwa na watu wengi, kama huna microphone, basi huduma imeharibika. Lakini yeye aliwaambia, basi kwa kuwa wamechukua umeme wao, ninaomba basi wahusika zima switch zote, kwa sababu Mungu anataka kuleta umeme wake. Watu walikuwa hawaelewi, kwa hiyo wakazima switch zote. Halafu akasema, Mungu utoae, naomba umeme. Pale pale taa zika wa. Watu walishangaa. Can we trust God hata kwa mambo haya ya kawaida? Ndiyo, umeme uliwaka bila generator. Semina ikaisha, akaondoka. Pamoja na kwamba anajua wameondoka, bado ameendelea kuzima. Ule umeme uliendelea kuwaka, uliendelea kuwaka mpaka alfajiri, ndipo ukazima. Naye ndipo aliporudisha umeme wa TANESCO, yule aliyefanya mambo ya uchawi hayo. Kwa sababu kumzimia mwenzako anahubiri si ni uchawi? Sasa huyo huyo alikuwa ameenda, alikuwa ni mfanyakazi wakati huo anafanya huduma, alikuwa ameenda Tabora. Akiwa Tabora ikatakiwa arudi Dar es Salaam, amepigiwa simu, anatakiwa ofisini. Huduma akasema namshukuru Mungu ilikuwa imeshaisha, lakini railway wakatangaza treni haiendi. Sasa treni haiendi na anatakiwa aende, hakuna njia nyingine. Tabora wakati huo kulikuwa hakuna hizi barabara mnazoziona. Atafikaje Dar es Salaam kwa wakati? Akawaambia aliyokuwa nao, treni itakuwepo kwa ajili yangu, mnaamini? Wakashikana mkono, akaomba, treni ikapangwa kwa dharura.
Iende Dar es Salaam nje ya ratiba iliyokuwa imepangwa na TRC. Can we trust God on our daily provisions? Twaweza kumtegemea Mungu katika mambo yetu ya kawaida, mahitaji yetu ya kawaida? Alivyoingia ndani ya behewa, akakuta behewa mabalbu yote yalishaungua, mengine yamevunjika. Kwa hiyo behewa lililokuwepo lilikuwa lina giza. Na miaka ile ukiingia kwenye train Tabora katika mazingira ya giza lile, utashangaa tu begi hulioni, utashangaa fedha hata ulizokuwa nazo mfukoni huzioni, hujui zilichukuliwa saa ngapi. Kulikuwa na wezi waliosoma pale Tabora wakati ule. Sasa yeye akawaambia hivi, lazima behewa letu liwe na taa. Alivyowaita wahusika wakasema hatuna namna, hilo behewa ndivyo lilivyo. Sasa kurekebisha mpaka vitu vitoke Dar es Salaam sijui nini. Basi akaingia chooni kwenda kuomba, umeme ukawaka, balbu ilikuwa imevunjika lakini imekuja mpya, inawaka, inawaka yenyewe. Tunaweza kumtegemea Mungu kwa mambo ya kawaida. Nasema hivi, inawezekana kumtegemea Mungu. Je, nimetolewa kizazi, naweza kuamini kuzaa? Ndiyo, ukimtegemea Mungu. Nimepita umri, niko miaka 50, 60, sina mtoto, lakini mume ninaye, naweza nikamwamini Mungu nikapata mtoto? Ndiyo, waweza kumtegemea Mungu. Mbona mke wa Ayubu alizaa akiwa na umri zaidi ya 60? Mbona Sara alizaa akiwa na umri zaidi ya miaka 90? Na huyo Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na hata milele. Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, je, waweza kumwamini Mungu? Waweza kumtegemea Mungu kwa ajili ya chakula cha watoto wako, kwa ajili ya ada ya watoto, kwa ajili ya kodi ya nyumba? Kama ndiyo, muulize, kwa nini sasa huwa unalialia? Yaani mtu ana wasiwasi sio kwa sababu Mungu hayupo, ila ana wasiwasi kwa sababu mume hayupo. Kwa sababu mume ni Mungu. Au mtu anapata shida, anaweza akafa kwa sababu kafukuzwa kazi, kwa sababu hiyo kazi ni Mungu. Au jamani, nisikilizeni, nataka ufike mahali uelewe nitakachosema. Unanielewa mtu wa Mungu? Wewe unaelewa imefanyika mazingira, na wakati mwingine unaelewa kilichosababisha umekosa ajira, lakini ulikuwa bado unaipenda. Kinachokufanya uwe na wasiwasi mpaka upate BP au udondoke kabisa, uzimie, ni nini? Ni kwa sababu bila hiyo kazi huwezi kuishi. Kinachofanya mume, unaelewa kabisa huyu mume imetokea mambo unayoelewa, basi Bwana amemtwaa. Badala ya kulia kwamba umekosa mpenzi, unalia kwamba umekosa kukupa ugali. Je, yeye alikuwa Mungu? Hivi tu huwa tunaweza kweli kumwamini Mungu? Watu hapa hata wanapopewa unabii, Bwana atakuinua, wanawaza ajira yake inampa milioni kwa mwezi, anadhani ndiyo maana ya ujumbe huo. Sio maana yake hiyo. Ndiyo maana neema ya Mungu inavyokuja, Hampandi kwa viwango vya kimungu kwa sababu mnaangalia kwa fikra za kibinadamu. Namjua mume wangu atanisaidia, kwa hiyo unabii unauamini. Lakini utakapouamini unabii kwa namna hiyo, bado hujamwamini Mungu, kwa sababu umemtumaini mwanadamu. Baba yangu atanisaidia, najua baba yangu ni milionea, nikimwambia mpango huu na mpango huu atanisaidia. Bado hujamwamini Mungu. Je, twaweza kumwamini Mungu? Twaweza kumtegemea Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja yangu ya kwanza inasema hivi: Mungu anaitwa El Shaddai. Hebu sema, Mungu anaitwa El Shaddai. El, lile neno El maana yake mwenye nguvu, na Shaddai atoshelezaye. Na likitafsiriwa hilo neno, neno kwa neno, bila kufata dhana halisi, neno kwa neno lina maana mwenye nguvu aliye na matiti mengi, yani mwenye utoshelevu, anayeweza kutosheleza watoto wake. The many breasted who can satisfy his own kids. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tukafika hatua ya kuelewa anaitwa Mungu wa zaidi ya kinachotosha. He is the God of more than enough. Ni Mungu wa vinavyozidi, zaidi ya utoshelevu. Yeye huhusika na maisha yetu zaidi ya tunachohitaji. Na jina hili mimi huwa naliita ni jina la kibabe la Mungu. Limetajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Nisome tu hapo, utaelewa mazingira, ndio utaelewa kwa nini nasema kwamba ni jina la kibabe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, mimi ni El Shaddai. Hayo ndio maneno hapo. Unalialia na uzee wako huu, mimi ni El Shaddai, nitafanya uzae pamoja na uzee wako, nitafanya uzae, sio kwa Hajiri niliyokuwa sijakusudia. Utazaa na huyu huyu mke wako Sara, ambaye kwanza ni tasa, lakini pili amezeeka. Utazaa naye, kwa maana mimi ni El Shaddai. Hebu sema anaitwa El Shaddai. Sema tena, anaitwa El Shaddai. Anaweza kusababisha mambo yatokee kwenye maisha yako ambayo hata hujawahi kuwa na ndoto nayo, maana yeye ni El Shaddai. Usiwaze habari ya watu. Watu wana mipaka katika mambo wanayoweza kuyafanya, lakini yuko anaitwa El Shaddai. Anaweza kumtoa mtu mavumbini akamketisha kwenye viti vya wafalme. Anaweza kumtoa mtu majalalani akaketi kwenye meza ya kifalme. Majalalani si maana yake hana chakula, akapata tangalau machungwa kabla ya jaoza ale, akapata hata mikate waliotupa watu wenye ukwasi ale, akakuta hata ubwabwa uliobaki ukamwagwa, angalau tumbo halitauma, lakini nitakuwa nimeshiba kuliko nife kwa njaa. Lakini anaweza katolewa mtu hapo akaketishwa kwenye meza ya kifalme, yenye vyakula aina aina 30, unachagua kimojawapo. Huyo huyo aketie majalalani, huyo huyo aketie kwenye mavumbi, anaweza kuinuliwa akaketi kwenye kiti cha wakuu. Atafanyaje? Jina lake ni El Shaddai. Waweza kumtegemea kwa mahitaji yako? Ndiyo, kwa sababu yeye anaitwa El Shaddai. Anaitwa El Shaddai. Ni mwenye nguvu na anatosheleza zaidi ya uhitaji tulionao. Yeye ni Mungu, jina lake El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu anaitwa pia Yehova Yire. Ni Abrahamu yule yule Mungu alivyomtokea akamwita jina lake Yehova Yire, ikiwa ina maana penye mlima, penye makutano kitatolewa unachokihitaji, ikiwa ina maana ya Mungu awapae watu mahitaji yao. Anaitwa Yehova Yire, the Lord God who provides, Mungu atoae. Kwa nini nimeanza na majina? Kwa sababu kwa mujibu wa hekima ya Biblia, majina hayamaanishi tu majina. Majina maana yake ni sifa ya mtu. Hilo ndilo jina. Ukisikia Mungu anaitwa Yehova Yire, Yehova Rafa, maana yake ni sifa. Maana yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama anaitwa El Shaddai, yeye ndivyo alivyo. Kama anaitwa Yehova Yire, yeye ndivyo alivyo. Nataka wana wa Mungu tujue kama yeye ni El Shaddai, kama yeye ni Yehova Yire, tunaweza kumtegemea kwa mahitaji yetu ya kila siku. He is El Shaddai. He is Jehovah Jireh. Unaweza ukamtegemea kwa mahitaji yako. Lakini je, Biblia inasema nini juu ya hiki? Kulikuwa na watu kwa mujibu wa Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 9 walikuwa hawana maji. Mstari wa 16 nabii akawaambia, mchimbe mahandaki kwa sababu maji yatakuja bila mvua, bila upepo, ila chimbeni mahandaki. Na maji yalikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu uwe unasoma. Hebu soma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 16.
Biblia inasema Wafalme wa Pili sura ya 3:16. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni mwa Bwana. Pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui zenu watapigwa, lakini na hii shida mlionayo ya maji mtapata. Sio kwa vile mnavyoelewa ninyi. Maji yatakuja bila mvua. Wewe umezoea mpaka uone mvua. Maji yatakuja. Mimi Yehova El Shaddai ninawaletea hayo maji. Usiangalie atatokea wapi. Trust in me. Na kuonyesha kwamba umeniamini kwa hatua ya kunitrust, utachimba hayo mahandaki hata kama kiu imekuwa kubwa namna gani.
Na ndio nguvu zimebaki chache, chimba tu hayo mahandaki. Na wale wakatii wakachimba, maji yakaja. Hebu soma kitabu hicho cha sura ya 7, sura ya 7 mstari wa kwanza.
Sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, malangoni pa Samaria. Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula.
Amen. Ukisoma kitabu hicho hicho sura ya 6 mstari wa 25, njaa ilikuwa nzito, njaa ilikuwa kuu huko Samaria. Kulikuwa na njaa nzito, njaa kubwa. Kwa hiyo supply ya chakula ilikuwa ndogo, ilikuwa almost zero. Watu walianza kula mavi ya njiwa. Watu walianza kula ambavyo huwa hawali. Nyama yenyewe ya punda hawali. Leo wanakula kichwa. Nyie mnajua vitu usivyovipenda kula kichwa chake hapana, labda kitu unachokipenda. Sasa walikula kichwa cha punda. Tena hapo ni hao wenye uwezo wa kununua. Wengine walikuwa na njaa mpaka wakaamua kula watoto. Hivi fikiria katoto kako hako, ili uokoke na njaa unaamua kukatakata iwe supu. Can you imagine? Lakini njaa ilikuwa kali kiasi cha kula watoto. Sasa katika mazingira hayo hayo, nabii wa Bwana anasema kesho, kesho saa kama hii, ilikuwa ni saa 3, kesho saa kama hii mtakuta unga grade 1 utakuwa unauzwa shekeli 1, grade 2 utakuwa unauzwa nusu shekeli langoni pa Samaria, asema Bwana wa majeshi. Wale wenye akili, wasomi, ana masters, ana degree, PhD ya finance, economics, akasema hili haliwezekani. Tunajua kanuni ya demand and supply. Hata kama utatokea unga mwingi namna gani, bei kushuka ikawa chini namna hiyo, Elisha unatudanganya, hiyo haiwezekani. Sasa mara ngapi upo kanisani unaambiwa mambo ya kimungu, unapoyashirikisha kwa wenzako wengine wanakuambia haya maneno tu ya wahubiri wa kilokole. Unadanganywa kwa sababu hutaki kufikiri na kuwaza kimungu, ila unataka kufikiri na kuwaza kwa kanuni za duniani. Wao walidhani haiwezekani, na nabii akamwambia kabisa, maadamu umesema huamini, basi utaona kwa macho, lakini utakula. Na kweli aliona kwa macho, ila akakanyagwa na watu akafa. Hebu soma mstari wa 16.
Biblia inasema, basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. 17.
Hapo hapo tu.
Oh.
Ikafanyika katika maisha ya watu wa Samaria, mji uliokuwa na watu wengi, Uliokuwa na njaa, na alikuwa mtaalamu amesema haitawezekana, ikawezekana katika mazingira yale yale, katika mazingira yale yale. Na yeye aliyetabiriwa kwamba atakufa, hakutabiriwa kufa, ila aliambiwa utaona ila hutakula. Akafa kama neno la Bwana, na unga kweli ukauzwa langoni pa Samaria kama neno la Bwana. Twaweza kumtumaini, kumtegemea Mungu. Na neno hili lina maana ya kuamini mpaka ifike hatua unaegemea, unatumaini, unategemea, una uhakika wa jambo mtu fulani atafanya. Kuna watu wengine hata ukiwaamini ukamtegemea ni kwa hasara yako, kwa sababu atakwambia atakuja saa 2, anakuja saa 4. Kwa sababu atakwambia nitafanya 1 2 3, anafanya kimoja, vingine anaviacha. Lakini wako wengine you can trust. Ukimwambia ifanyike moja, ifanyike mbili, inafanyika kama ulivyosema. Wako wengine haaminiki, kwa sababu hata hela uliyompa akienda haitoi yote, nyingine anabakisha mfukoni. Anaweza akaaminika mtu huyo? Na dunia tulionayo ndivyo ilivyo, na tunadhani hata Mungu ndivyo alivyo. Sikia, Mungu ni mwaminifu, aweza kufanya aliyoyaahidi. Mungu ni mwaminifu, kitokacho kinywani mwake hufanyika. Punga mkono wako kama unanisikia. Punga mkono wako, nataka nione unapunga, maana wengine mnaanza kulala tena. Jamani, punga mkono wako, sema amina. Ndio maana nimevaa miwani niwaone. Wengine mnalala kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Apiga makofi kwa miguu, piga kwa nguvu, sema haleluya, sema tena haleluya. Basi ni ahidi utakuwa mlinzi wa jirani yako, unampiga kipeps ukiona anataka kusinzia. Unamfanyaje? Piga kipeps. Ukisha unamwambia kwa jina la Yesu. Mbona unaniumiza? Nimeruhusiwa nikuumize kwa kukuokoa. Kwa jina la Yesu pokea ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sura ya 4, hebu soma sura ya 4 mstari wa kwanza, kitabu hicho hicho.
Biblia inasema sura ya 4, Wafalme wa Pili. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha.
Alienda kwa Elisha. Ni kama kwamba na wachungaji wasaidizi hapa, aje kwangu kana kwamba mimi ndiye chanzo cha mahitaji yake. Hapana. Au tu ni muumini amefiwa, aje kwangu kana kwamba mimi ndicho chanzo cha mahitaji yake. Maana yake humwangalii Mungu. Alienda kwa Elisha. Elisha akasemaje?
Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Kafa mume wako, lakini Mungu hajafa. Futa machozi, acha kulia. Sema anaweza akafa mume,
Anaweza akafa mume,
lakini Mungu hajafa. Mbona mnasema kwa woga? Mambo ya kufa yapo tu, sema tu kwa ujasiri. Sema anaweza akafa mume, Anaweza kafa mzazi, lakini Mungu bado yupo. Futa machozi, amini, utamwona Mungu. Abu soma.
Naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa.
Mume wake aliacha madeni. Wanaume wangapi tuko hapa? Punga mkono wako. Uwe umeoa hujaolewa, sikia neno hili. Ni dhambi kuacha madeni kwa mke wako. Uache mali, magorofa, magari, majumba, viwanja, mabiashara, sio unaacha madeni. Mke wako anaanza kulia, sio kulilia wewe, analia kwa sababu ya madeni. Mungu apishie mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na madeni, ujae mali. Na ukilielewa somo la leo, hautakuwa mtu wa madeni, utajaa mali. Hey, sikia vizuri. Msoma dada.
Mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Vyombo.
Sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Na hiyo chupa haikuwa na mafuta, yalikuwa yamebaki kama maji haya machache yaliyobaki. Ndio maana alisema sina kitu. Na wengi hapa tunapenda kusema sina. Kanisa wanataka kufanya kitu fulani, toa ulicho nacho, sina. Kuna jambo hapa, shiriki na wewe, sina. Na asiye nacho hunyang'anywa hata alicho nacho. Kwa hiyo hakujawahi kuwa na asiye nacho. Maana hata yani ananyang'anywa, huyo asiye nacho ananyang'anywa. Ananyang'anywa nini? Anacho hicho kidogo anachodhani ni kidogo. Mwambie mwenzako usidharau kidogo ulicho nacho. Umepewa kiwe chanzo cha nguvu Mungu kushughulika na wewe. Hujasikia? Umepewa kiwe kisababishi cha muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Story hiyo mnaijua. Baadaye unaweza kuketi tu mtumishi wa Mungu. Baadaye yule mwanamke aliambiwa aenda akusanye vyombo. Alivyoenda kukusanya vyombo, huku anakusanya huku anasema hivi, nina akili kweli? Haya mapipa nadhani alichukua vichache akaleta, lakini akashangaa alivyokuwa na mimi na mafuta yanaendelea. Akamwambia watoto wake, nenda kalete vingine. Sikujua, nenda kaleta vyombo vingine. Sasa wanachelewa chelewa kule, vyombo vimeisha, mafuta yakakata. What does that mean? Mungu anaweza kabisa kutenda kwenye maisha yako. Swali ni moja tu, can you trust him? Unaweza kumtegemea? Unakumbuka kulikuwa na watu amekaa nao Bwana Yesu siku tatu hawajala, akawaambia wanafunzi, wapeni ninyi chakula. Jesus, you are not fair. Sisi tunataka uachie hawa watu waende, na sisi mmoja wetu aende sokoni akanunue, ndipo tuje tule. Halafu natuambia tuwape chakula wakati hatuna. Labda huyu mtoto hapa ana chakula chake, hiki tu ndio tuna nguvu nacho, ni mikate mitano na samaki wawili. Akamwambia nipeni hicho hicho. Kikiwa mikononi mwa Yesu, Nathanieli, njoo na kapu lako. Yesu anagawa, kapu la Nathanieli linajaa. Petro njoo, kapu la Petro linajaa. Njoo Yohana, kapu la Yohana linajaa. Na wewe Yakobo, kapu linajaa. Na wewe Mathayo, kapu linajaa. 12 wanaenda wanagawia, wanarudi tena, wanaenda wanagawia, wanarudi tena. Mwisho kabisa walivyoenda, kila mmoja anasema nimeshiba. Ndio kisa cha kubaki makapu 12. Punga mkono basi. Yaani hata amshukuru Mungu kwamba nimewapa ufunuo. Maana hayakuwa masazo, yalibaki mitume wakiwa nayo mkononi, bado hayajaguswa na mtu, yametoka kwenye mikono ya Bwana Yesu. Hayakuwa makombo, vilikuwa ni vimebaki katika utaratibu huo. Nini kilichosababisha hii? Inanipa kujua huwa kuna mtiririko wa vitu kutoka katika uungu wenyewe kuwaendea watu wake, kuwaendea kondoo wake wa malisho, kuwaendea viumbe vyake. Yeye ndiye mpaji wa vyote. Ukikaa katika hali ya taraja, ukikaa katika hali ya kumtegemea, hiyo kanuni inafunguka, inaanza kutiririsha vitu kukujilia, na inakuja sawasawa na mdomo ulivyopanuliwa, inakuja sawasawa na vyombo vya imani ya kupokea vilivyowekwa. Uko tayari? Uko tayari? Ondoka fikra yako kwenye kuwaza tu mshahara wako. Mshahara wako upo kwenye kiwango fulani, lakini tunachokizungumza ni zaidi ya mshahara wako. Tunachokizungumza Mungu afanye kwenye maisha yako ni pale itakapokuwa saa 1 simu yako inasema milioni 5 zimeingizwa kwenye akaunti. Saa 3 milioni 20 zimeingizwa kwenye akaunti. Saa 5 milioni 100 zimeingia. Hiyo ndio maana yake. Kwenye mshahara wako utakuwa unapata hivyo. Yaani hata mshahara ukizidi mara 200 bado, na hautaishi miaka 200. Lakini ukimwamini Mungu, wewe hapo Mungu atafanya hicho kisichoeleweka na wanadamu kabisa. Mungu atafanya. Kama amefanya kwa wengine, kwa nini asifanye kwako? Jina lake ni El Shaddai. Je, unamwamini? Je, una ushirika naye? Jina lake ni Yehova Yire. Je, unamwamini? Je, una ushirika naye? Kanuni ni kuwepo tu mlimani, kwenye mlima wa makutano. Mlima wa makutano ni kwenye ibada. Mlima wa makutano ni mahali ambapo unamwabudu. Mlima wa makutano ni mahali ambapo na wewe unachukua ulicho nacho unakiachia mikononi mwake. Hapo it shall be provided. Mungu hajaja kuchukua vyako, Mungu amekuja kukujaza. Mungu hajaja kukuua, Mungu amekuja kukuhuisha. Mungu amekuja kukujaza. Mungu amekuja kukuinua. Yeye anainua walioko majalalani, yeye anainua walioko chini kwa uweza na nguvu yake. Hakutegemei wewe, ila nangoja imani yako. Imani yako ithibitike kwa matendo. Wale jangwani walishangaa maji yanakuja, hawakujua yametokea wapi. Ni kutokea katika uwepo wake. Hamtaona mvua, hamtaona upepo. Ni wale vijana nao walishangaa mikate ilikotoka hawakujua. Ndiyo, hata wale mfalme na watu wake hawakuelewa kile chakula kimekuwaje kingi ghafla. Mungu ana njia zake, ila wewe mwamini kwa kiwango cha kumtegemea. Mimi najua hatujamwamini Mungu kwa kiwango hicho. Kwa sababu gani? Ukiambiwa mtolee, Unaanza kuwaza kupungukiwa, wakati hiyo ndio njia inayofanya mkono wa Mungu uachilie. Ni kama koki inang'olewa ili maji yatoke kukujilia. Anza kujifunza kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajatenda, anangoja kuona, do you trust in him? Na kuonyesha unamwamini, kuna mambo atakayosema utende. Kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni mjane. Ajabu, eti Mungu alisema nimemweka mwanamke mmoja atakayekulisha. Mwanamke mwenyewe ni maskini tu. Alikuwa na unga mchache sana wa kutengeneza chapati moja tu. Unga mchache sana na mafuta machache sana yanayotosha kutengeneza chapati moja tu. Lakini akaambiwa sharti, leta hiyo chapati nile mimi, halafu huo unga hautapungua.
Amen.
Wewe hapo, sio kwambii wewe tu, hata mimi ningesema hapana. Yaani wewe hata huoni mtoto. Lakini nabii hakusema huyo mtoto ana njaa sana, mpe yeye kwanza. No. Alisema leta kwangu. Baada ya kunipa unga hautapungua.
Amen.
Kwa hiyo kama nataka kutengeneza chapati 20, 100, baada ya hapo ni juu yako wewe. Unga utatiririka kwa namna usiyojua na mafuta yatatiririka kwa namna usiyojua.
Amen.
Unaweza ukauza ukanunua kuku, unaweza ukauza ukanunua nyama ya ng'ombe tukala supu.
Amen.
Inawezekana ukaenda masoko ya huko mbali ambako njaa bado haijafika, ukalete matunda, ukalete na vitu vingine ambavyo havipo kwenye upande huu wetu, maana kuna njaa. Alipotii akatenda tendo la imani, unga ukazidi. Jamani, Mungu amebadilika.
Hapana.
Malaki sura ya 3 mstari wa 6 unasema kwake hakuna kivuli cha ugeuka geuka. Yeye habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Waebrania ni sura ya 8 mstari wa 13 au 13 mstari wa 8. Hapo hizo namba wanazichanganya wakati mwingine.
Ni Waibrania 13 na mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Kama alifanya hivyo wakati ule, hata leo anafanya vile vile.
Amen.
Trust in him.
Okay.
Jamani, sio kwa ajili tu sijui ya vitu gani, yani vitu tunapenda sisi mara nyingi kufanya mambo mazito, mambo makubwa. No. Ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea, Yesu alifanya muujiza wa divai, yani kinywaji wakati wa sherehe ya harusi. Sio jambo kubwa. Watu wanaojua mambo kwenye budgeting wangeweza kusema is not, sio kitu muhimu, weka pembeni, bajeti imebana, mnaweka pembeni hilo. Lakini Yesu aliwadekeza kwa kuwapa mpaka nyongeza ya divai.
Amen.
Divai Yesu akawazidishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi kwenye harusi soda ni ya muhimu?
Hapana.
Kama watu wameshakula ubwabwa, soda ya nini? Wakati wengine wachache wameshakunywa, baba mkwe na ndugu zake wameshakula, bibi harusi ameshakula, hao wengine waliokosa si basi? Bajeti imebana. Ina muhimu hiyo? Wakati bwana harusi hana. Yaani mtu yeyote mwenye akili pale angesema jamani, watu wa muhimu wote wameshapata, achana na hao ambao wamekosa. Lakini Bwana Yesu aliwapa kanuni, fanyeni anavyosema. Walivyofanya tu, divai ikatokea. Sikiliza, fanya unachoambiwa. Fanya unachoambiwa. Mimi napenda kusema kwako, uko mto utokao katika uwepo wa Mungu utakao kufurikisha na vitu, hata vile unavyodhani sio vya kiroho, utafurika navyo. Mungu anajali hata kiatu hicho cha mchuchumio unachovaa. Haleluya. Maana anapenda upendeze. Mungu mwenyewe anajali hata lipstick hiyo unayoweka. Anajali. Kama unahitaji, anataka. Maana amesema ombeni nanyi nitawapa, ili furaha yenu. Kama kukosa lipstick kunakufanya huna furaha, anakupa.
Amina.
Punga basi mkono, sema amina. Sema haleluya. Nimeona mwingine amecheka pale, manaka ameelewa. Yaani hata lipstick iwe ya majivu, iwe ya chaki, iwe ya damu ya kuku, iwe ya zabibu, yoyote ile, yeye atakupa ili furaha yako ifanye nini?